Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, uhali gani mwanamichezo? Ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Karibu tuzungumze kimichezo zaidi ndani ya Sports Gear. Langu jina ni Betha Mswaga, Dada B, unaweza ukaniita hivyo ukipenda, lakini niko hapa na jopo la wachambuzi kwa maana ya Raymond Elias pamoja na Mkeyenge, Abduli Mkeyenge. Mko vizuri?
Tuko fresh,
Hali zenu?
Alhamdulillah.
safi kabisa,
Mbona nyuso zenu hazina nuru?
kwamba zimesawajika.
Sio vile ambavyo nimezizoea, yani ni kama au
Betha, ndio kwanza tumetoka kuamka.
unataka kuamka sahihi kaka?
Yaani tumetoka kuamka kwa maana kwenye kipindi ndio tumetoka kuamka. Hatuwezi kuja hapo. Sio kweli.
Kipindi nipo shule ilikuwa ikifika siku ya Jumanne na siku ya Alhamis. Kwanza Jumatatu inakuwa ni Jumatatu fulani vya kuanza wiki kwa, yani kama una hangover. Alafu Jumanne shuleni tulikuwa tunaita Jumanne ni siku mbaya, yani siku ambayo sio ya bahati, na siku ya Alhamis. Kwa hiyo ilivyo sio bahati kwangu mimi pia Jumanne imeanza hivyo.
Ni kweli. Isivyo bahati.
Isivyo bahati, imeanza kwa bahati mbaya sana, lakini yote heri, tunasonga mbele.
Kitu gani tena?
Raymond, kwako Jumanne imeanzaje kwako?
Mwenyezi Mungu mwema, ila ngoja tuone ikifika saa 7 tutajua inaishije, ila anaweza akabadilika, ila bado
Mambo yanaweza yakabadilika. Mkenge,
Kwangu mimi siku yote mimi ni furaha tu.
furaha basi heri. Naam, lakini kubwa zaidi ni kupitia kwenye Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet.
Wewe hujatuambia.
Nenda kaingie kwenye tovuti yao ya www.pmbet.co.tz, nenda kashushe mkeka wako huko, watu wanaondoka na ndinga kila iitwapo leo hii kwa maana ya Toyota IST. Abdul Mkenge, tuzungumze kimichezo pamoja na Raymond Elias. Ali Shabani Mshana Kamwe alizungumza akasema kwamba wanafahamu kwamba wana mchezo wa CAF Champions League dhidi ya FAR Rabat, lakini amesema kwamba wanawapeleka machinjioni katika dimba la New Amani Complex pale Zanzibar. Wamesema wameamua kuchagua uwanja huo kwa sababu pale ni machinjioni kwao. Yoyote atakayekuja pale basi atakuwa hana bahati kwa Young Africans. Na kubwa zaidi amesisitiza hapo kwamba wanawapeleka katika gereza hilo linaitwa Guantanamo. Gereza la kifo.
Guantanamo.
Yes, gereza la kifo hilo. Kimataifa tunaishuhudia Yanga ile ambayo tulishuhudia pale KMC kwa namna ambavyo ameizungumza Ally Kamwe.
Kuna mchezo wa ligi ambao walicheza dhidi ya KMC wakashinda mabao 4-1. Lakini pia utakaoenda kushuhudiwa hapo katika uwanja wa Amani Stadium ni mchezo wa Klabu Bingwa Afrika.
Yeah.
Ni michezo inaenda kupa test mbili tofauti. Intensity ya mechi ya KMC hauwezi kuicompare na intensity ya mechi ya CAF.
Ya Champions League
Watazame FAR Rabat wanashika nafasi ya pili katika ligi ya Botola, ligi ya Morocco.
ya pili.
Wa kwanza ni Wydad. Mechi ya mwisho tulioangalia pale tuko zetu kule wamepata ushindi wa goli 2-1.
Yaani ungeweka clear hapo, yani wa kwanza kwenye nini
Katika
msimamo wa ligi kuu ya Morocco.
msimamo wa ligi ya Morocco itwa Botola ligi, kinara ni Wydad Casablanca.
Yuko Wydad. Unge make it clear hapo kwamba ndo anayekuja kucheza na Azam.
Usinipeleke huko mdogo wangu. Wa pili katika hiyo Botola ligi ni FAR Rabat.
Ama vipi Ray?
tutashuhudia.
Kwa unaweza ukaona timu ambazo ziko chini yao kuna RS Berkane, kuna Wydad na wenzao nani wale? Kuna Wydad Casablanca na timu na Raja Casablanca.
Raja Casablanca,
Ni timu ambazo ziko chini ya FAR Rabat.
FAR Rabat.
Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga inakutana timu namna gani na wakompare hao KMC ambao walifungwa 4. KMC mechi 5 zilizopita zote wamepoteza.
Wamechezea
Na unaweza ukaona hata mwalimu wao Maximo ni kama vile ipo kangoni katika kipindi hiki ambacho Ligi inaenda kusimama kupisha.
Maximo. Lakini inabadilisha makocha KMC. Tatizo ni kocha ama ni fitness kwa wachezaji?
Haiondoi kaka. Haiondoi. Yani hilo tatizo la fitness.
Alafu Maxime hana hata muda huyu.
Tatizo la fitness. Kama unakumbuka na leo akiwa shahidi, tuliona picha za wachezaji wa KMC wakiwa pre-season Zanzibar, wachezaji wanahema. Ina maana Maximo kuna kitu alikuwa anawapa. Tutoke huko turudi kwa Yanga. Ni mchezo kwa ni mgumu kwa sababu utakuwa ni mchezo mwingine kabisa ambao una atmosphere pia tofauti. Waarabu wakija huwa wanatengeneza matokeo mawili. Kama atapoteza labda, yani kupoteza kwao sio kitu kikubwa. Sana sana wao wanajua kwenda kushinda away ni ngumu. Wanakuja kwa ajili ya kutafuta sare.
Sare.
Yes. Anapoweza kutafuta sare, kama ukijilegeza na akipata nafasi ya kufunga atakufunga. Lakini kwa Yanga wenyewe wamesha make statement kwamba wao ni vinara katika ligi, lakini pia hawaishii tu kwa vinara, lakini tukitazama katika rekodi, jana tulikuwepo katika mabusu hapa, wana mechi 27 ni beaten katika ligi. Mimi nafikiri sehemu pekee ambayo watu tunapaswa kwenda kuwaona Yanga ama Yanga wao tuonyeshe ni katika mashindano namna hii. Na mimi niseme tu kiukweli, kundi la Yanga ni gumu.
Alisema pia Wilson Oruma.
Yes.
Amesema hii tusiiweke kiudogo udogo.
Katika zile pointi 9 ambazo tunazipigia mahesabu za nyumbani, wanapaswa kuzichukua hizi 3 kwanza kabla ya kusubiria mechi nyingine 2 ambayo watacheza. Lakini kama watapoteza ama watapata sare, kiukweli haitakuwa ni kitu kizuri, na kama Mtanzania sitamani hicho kitokee.
Natoka moyoni hiyo.
Mimi Mtanzania, na kitu ambacho wewe haukijui Betha, babu yangu mimi Mshindo Mkenge ndiye afisa habari wa kwanza wa Yanga ambaye kipindi hiko nafasi kunaitwa
Kwa hiyo wewe ni kuweka story short tu, wewe ni Mtanzania.
mimi na ukiachana Utanzania, mimi nina damu ya Yanga pia
Chimbuko la babu limetokea Yanga Afrika. Chimbuko limetokea Yanga Afrika, yani chimbuko lako wewe.
kabisa kabisa. Yani mimi na Yanga sina shida yote.
Basi sema tu kila la heri Young Africans, chama la babu.
Ndio nimesema hapa.
Sema chama la familia, kila la heri. Si kutoka kwenye familia hilo. Sema tu bwana, familia yangu kila la heri.
Bwana, mbona nakia maneno mimi nimezungumza vizuri hapa.
Raymond, tukirudi kwako. Ni kweli Young Africans hawana bahati nzuri na uwanja wa Benjamin Mkapa na ndio maana wameamua kufanya maamuzi ya kuelekea pale katika dimba la New Amani Complex.
Kuna kauli ambayo inasema bahati inatengenezwa. Klabu ya Simba before ya kuwa na slogan ya kwa Mkapa atoki mtu, kulikuwa hakuna kabisa. Yaani walikuwa wanaenda kucheza tu wakawa wanapata matokeo, ndo from there wakawa na kauli yao kwamba kwa Mkapa atoki mtu.
Hatoki mtu.
Waliutengeneza ule uwanja kuwa fortress yao ambayo mtu akifika pale ni kama anaogofya kwamba okay, wale ni Simba, afu pale watu matokeo yanakuwa ni magumu kuyapata. Kwa hiyo wakawa wametengeneza fortress hiyo. Inawezekana nao Young Africans wanajaribu kutengeneza fortress yao upande wa visiwani Zanzibar.
Wa Amani. Okay.
Tunajua hawa, huyu akiwepo huku, yani wanapenda kwenda against, huyu akiwa hapa anataka kwenda hivi, huyu akifanya hichi anataka kufanya hichi. Inawezekana nao wanajaribu kutengeneza fortress yao huko visiwani Zanzibar, na amelitaja kwamba wanataka wauite Guantanamo, moja kati ya magereza ambayo yanapingwa sana na watu ambao wanafuatilia haki za binadamu. Nakumbuka mwaka 2002 ndio ilikuwa established sana, na wakati inakuwa established rais alikuwa George Bush, ndio alikuwa kiongozi kinara ambaye alikuwa anajaribu kuhakikisha anasimamia, na liliwekwa mahususi kwa watu ambao wamefanya ugaidi. Mambo wanayofanyiwa mle ndani ni magumu, ni magumu hata kuyahadithia. Sasa kama Young Africans wamewaza kwamba nao wanataka wapaite pale Guantanamo, basi atakayetua kwenye ile pitch ina maana anatakiwa afanyiwe magumu kimchezo na Young Africans aibuke kinara, ili sasa ile fortress nayo iwepo kwamba Young Africans akiwa New Amani naye anakuwa ametengeneza fortress. Lakini hivyo vitu kuzungumza ni rahisi sana, tutapaita Guantanamo, tutafanya nini, tutafanya nini, lakini
Kuliko kiutendaji.
Kumbe watu wanakuja kama KMC complex tu hapo.
utendaji yani utendaji ndio kitu ambacho kinaenda kuwadai Young Africans. Na ukiangalia msimu huu Betha, nafikiri yani alifichiki ni kama pembe la ng'ombe.
Yes. Pembe la ng'ombe tena hilo.
Yani Yanga msimu huu bado haijawa kwenye rhythm ile ambayo watu wanaitaka, na katika wakati ambao Young Africans inatia mashaka haswa inapoenda kwenye michezo migumu kama hii, basi kwa miaka ya karibuni huu ndo mwaka ambao watu wana mashaka zaidi. Kwanza timu yao inavyocheza, Lakini angalia na aina ya wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. Angalia Al Ahly jinsi walivyocheza mechi iliyopita, angalia FAR Rabat jinsi walivyocheza mechi iliyopita, lakini pia angalia Young Africans walivyocheza dhidi ya KMC.
FAR Rabat. Yes, Kabili.
KMC ambayo imekuwa ikichip in goals, KMC ambayo imekuwa ikipoteza mechi mfululizo, lakini first half ukiangalia ile first half performance ya Young Africans na KMC, yani unaona kabisa mbona kama 50-50.
Ngoma ilikuwa mzani.
Sasa Young Africans kitu wanachotakiwa ni kama kuna switch wanatakiwa kuswitch tu pap, tuondoke kwenye ile mentality ya ligi tuende kimataifa, kwa sababu mimi naamini mpira unachezwa kichwani. Kama watabadilisha mentality na watakuwa na njaa zaidi, nafikiri wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu kama wataingia wanavyoingia kwenye ligi hivi dhidi ya Mbeya City, unaona kulikuwa kuna uwalakini dhidi ya KMC first half.
KMC
Mimi kwa KMC complex pale naona kama watu mwenzangu, watu wanaulizana kwamba hii Yanga tutatoboa, mashabiki wa Yanga, japokuwa wao kusema public hawawezi, lakini kwenye hivi ukikaa nao hivi unaangalia mechi wanasema
ni ngumu. Ukweli wanaujua.
Wani viwani hiyo.
pazito. Yani ukikaa nao kwenye chemba nakwambia pazito. Kwa hiyo wanahitaji mabadiliko ya haraka na haswa mabadiliko ya kiakili.
Hivi wanasemaga kwamba ile timu ambayo inakuwa inafanya vizuri, yani iko na consistency, yani wanasema ikifika muda fulani, yani ni automatic tu makali huwa yanapungua, yani ikishafika cycle fulani, yani ishazoea kuchukua mataji, ishafunga sana. Sasa kuna cycle ikifika ama kuna muda ukifika, yani yale makali yanakuwa yanakata, na hapo ndipo ambapo unatakiwa kukubali na kufanya maboresho upya.
Ipo hiyo dunia nzima, ipo dunia nzima.
Hiyo ipo.
Wewe muone mnyama.
Angalia the likes of okay, yani twende kwanza kwa watu wenye mpira wao. Nenda England, United ilichukua sana makombe, lakini angalia sasa hivi.
Sasa ndo ambacho anakipitia Young Africans sasa hivi.
Nenda Simba. Yani hiyo ipo. Young Africans amedominate 4 season consecutively. Yani unahitaji energy, unahitaji utulivu, unahitaji kila kitu kiwe sawa. Of course ni hata kama ni sawa na maisha ya mwanadamu, ukishafikia umri fulani kama mzee unaona kabisa kuna vitu vinaanza kupungua, kuna vitu vinakuwa ndio kitu ambacho kinapitia
Kuna viungo vinakuwa havifanyi kazi.
Lakini nafsi haizeeki.
kwa Young Africans. Nafsi
Viko viungo vya mwanadamu vinazeeka.
Na ndo tunachokiona. Sawa, mnapata matokeo lakini hatuoni udambu udambu.
ile mechi ile mechi ya KMC na Yanga, Yanga kashinda kwa nafsi.
Kabisa.
Unajua Mkenge mzee anaweza kazeeka kiumri.
Lakini ile
Sawa, kuna vitu vitafanya kazi lakini sio tena yale makali.
inabaki akili. Yaani kinachokuwa kinatumika zaidi ni Yanga ameshinda ile mechi kwa kutumia ufundi, yani akili.
Ufundi tena hapo. Hapo unazungumza ufundi.
Lakini kwenye sasa hivi wachezaji bado wako kwenye ile peak performance. We all know kwamba ni quality players, ni wachezaji wazuri, lakini bado ile rhythm yao bado haijakubalika.
Lakini kingine cha kuongezea Lei, umeona hizi mechi za kimataifa, Yanga FAR Rabat, Yanga National Ahli, Yanga JS Kabylie, Yanga Mamelodi, Yanga sijui Esperance de Tunis. Ni mechi ambayo Lei haianzii kwa mchezaji. Kila mmoja kwenye klabu katika level yake. Ina maana kuanzia mshabiki, sijui mwanachama, sijui wafia timu, sijui viongozi, sijui mabosi, wachezaji kiwanjani. Yaani intensity ya mechi wewe mwenyewe inakuhamasisha. Bwana, leo tunaenda kwenye mechi ya Yanga FAR Rabat. Yaani inawezekana huyu Boka tunayemuona kwenye mechi sijui ya Yanga dhidi ya KMC, sijui Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, ukaenda kumuona Boka wa tofauti kabisa.
Like,
Ndio advantage ya mechi kubwa. Mechi kubwa yani of course motivation inakuwepo kwa maana viongozi kuja kutengeneza hamasa, jamani tukishinda mechi hii kuna kiasi hiki.
Nimeshakuelewa Mkenge. Kuna kiasi hiki, kuna supu na mambo kama hayo.
Lakini mimi aliwahi kuna mimi no, ngoja nikwambie kitu. Mimi aliwahi kuniambia hata mzaji, kuna mzaji mmoja aliongea naye.
yeah.
Ndio, Mkenge, tupate mapumziko kwanza kabla tutarudi kulizungumza hilo. Naona hii imekuwa ndefu kidogo hii. Swala la familia tena hilo.
Imekuwa ndefu.
Naam, tupate mapumziko halafu tutarejea tena.